Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu, Kamanda Jeff. Tunaenda kuangazia mchezo ambao watu wengi wanasubiria kwa hamu baina ya Simba Sport Club na Al Masry, mchezo ambao watu wengi hususan mashabiki wa Simba Sport Club wana imani kubwa wataweza kufanya vizuri. Kwanza Kamanda Jeff, habari sasa?
Salama, unaendeleaje?
Kwema kabisa.
Mungu mkubwa.
Tuanze hapa kwenye mchezo wa Al Masry na Simba Sport Club. Tunaona kuna ungo ya kwanza Simba Sport Club walidominate mchezo, lakini matokeo yalikuwa sio kwao. Pengine mchezo anaenda kucheza kwenye Benjamin Mkapa Dar es Salaam, unaona kutoka kuna utofauti kwanza ndani ya uwanja, tuanze
Ya, tofauti itakuwepo kwa sababu unajua mpira wa Afrika bado kuna timu nyingi ambazo zinategemea nguvu ya uwanja wa nyumbani. It's the same kwa Al Masry na itakuwa hivyo hivyo kwa Simba. Sasa tofauti itakayokuwepo ni kwamba nategemea Simba watatengeneza chance nyingi za kufunga. Sasa you never know, hizo chance watazitumia ama hawatazitumia, na je, watafanikiwa kumzuia kiasi gani Al Masry kwamba asifunge walau goli moja, ama watakuwa na scoreboard ambayo labda Simba atafunga magoli 4, kwa hiyo it doesn't matter Al Masry yeye as long as hajafunga magoli matatu, hali itakuwa nzuri. Lakini truth be told, ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu kama uliangalia vizuri mchezo kwa macho tu, kwa mtu ambaye anaujua mpira kwa level ya kawaida tu, au hauhitaji atakuwa mtu ambaye unamiliki labda pro license ya ukocha ama uwe umesomea analysis labda na vitu kama hivyo, it's obvious, ulikuwa unaona kabisa kwamba Al Masry walifanya homework yao vizuri sana, kwa sababu wachezaji watatu wa Simba ambao nadhani ndio uhai mkubwa kwenye eneo la ushambuliaji ambao ni Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua pamoja na Dennis Kibu walizingirwa na mabeki wa Al Masry. Na takwimu zinaonyesha kwamba wachezaji hao watatu kwa pamoja ndio wachezaji walicheza fouls nyingi hiyo siku na ndio wachezaji ambao waliporwa sana mipira, walikuwa dispossessed, which means kwamba kulikuwa na maximum attention kwao kutoka kwa defenders wa Al Masry. Sasa hii hali haitakuwa restricted, yani haitoishia kule tu Misri, hata hapa itatokea. So wachezaji wa Simba wanatakiwa walielewe hilo kwamba hata mchakato wa utengenezaji nafasi unaweza usiwe mkubwa kama walivyozoea, kwa sababu pia we need to remember kwamba hii ni hatua ya mtoano, sio group stage. Yani hapa hauchezi huku unajua kwamba bana kuna mechi tatu ziko ambazo zimebaki, kwa hiyo tukipoteza hapa bado tuna nafasi ya kupata point zingine ya 9. It doesn't work like that. Kwenye game za robo finali, kwa sababu ya quality ya team zilizoko na ugumu wenyewe wa ile moment, kuna baadhi ya wachezaji they were not meant kwa ajili ya moment crucial kama hizi za mtoano. Kwa hiyo mazingira kama hayo, mchezo utakuwa na ugumu wa aina hiyo, kwamba mchezo wa robo finali hauwezi kufanana na mchezo wa hatua ya makundi. Sawa, kuna issue ya ubora, lakini kuna issue ya kucheza kwa mahesabu. Na mathalan Al Masry tayari ameshapata mabao mawili na hajafungwa goli la ugenini, zile hesabu zinakuwa ngumu, kwa sababu unajua hata Simba wangeweza kupata bao moja, you never know, mechi inaweza ikaja hapa ikaisha draw. Sawa, umeshinda 2-1, unafurahia goli la ugenini, shughuli ikaja kuishia nyumbani kwako. Kwa hiyo Simba wana kazi ngumu sana ya kufanya.
hapo hapo. Jeff, kwa Simba Sport Club tumeona kuna ile utatu wao mtakatifu wa mbele, Elie Mpanzu, Kibu Denis Prosper na Ateba. Kwa kama kuna kiu binafsi kinaonekana kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club, pengine kuelekea mchezo huu wa nyumbani hapa, kuna namna Mwalimu Fadlu inabidi aongee na wachezaji wake kwa hilo swala.
Mi sidhani kama niliona hicho unachokisema. Au labda nikuulize, hii ni kitu ulikiona kwenye mechi hii ya Al Masry au ulikiona kwenye mechi nyingine? Kwa sababu unajua watu wasitazame mpira kwa mazoea, kuona kwamba kwa sababu mtu kama Mpanzu huwa ana vitu vyake anavyovifanya, kwa mfano kwenye mechi za ndani humu, effectiveness kwenye mechi za kimataifa haiwezi kuwa vile vile kama inavyokuwa huku, kwa sababu kule unakutana na wachezaji serious zaidi, lakini pia attention ikiwa kwako, hata ukiwa mchezaji bora kiasi gani utajikuta uko kwenye mazingira magumu. Kama uliangalia vizuri ile mechi, Mpanzu alicheza vizuri vile vile anavyocheza siku zingine. Sasa shida ni kwamba wakati attention kubwa sana ikiwa kwako, timu imeshafanya analysis yake na kujua kwamba bana fulani ndio danger man, fulani ndio mtu ambaye kama tusipokuwa makini anaweza akatudhuru. Watafanya kila liwezekanalo Either kumzingira yule mtu na wachezaji wengi, kumchezea foul sana, kumtoa mchezoni, na wakati mwingine hata kama utamkuta na mpira basi itakuwa ni kwenye maeneo salama ambayo hawezi kuiathiri timu pinzani. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mshambuliaji anaweza asipate service, lakini sio kwa sababu wenzio wameshindwa kumpa hiyo service. Ni kwamba kwenye defending unamtengenezea ugumu mpinzani wako asiwe comfortable kufanya vile vitu ambavyo anaweza kuvifanya. Kama ni combination na wenzie, ukikata ile supply, manake huyu mtu lazima atumie sasa individual brilliance. Na we all know kwamba pale Simba hakuna Lionel Messi wala hakuna Diego Maradona. Ni wachezaji hawa hawa ambao tunawaona siku zote. Kwa hiyo Mpanzu hata kama akuonyesha ubora, ule ubora kwa sababu kuna wenzie hawapati space, yeye atalazimika kuwa anakwenda pembeni au anarudi nyuma ili apate hiyo space na analikimbia goli. Kwa hiyo hawezi kuwa effective. Football ndio inachezwa namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi sikuona kama washambuliaji ama maforward wa Simba walikuwa ni wachoyo, zaidi tu ni kwamba waliingia katika mtego wa ulinzi wa Al Masry. Na ile ni timu ambayo inajua kuzuia na watu wanapaswa kufuatilia vizuri. Tofauti ya clean sheets kwa Simba na Al Masry ilikuwa ni moja tu. Simba ana clean sheet 3, Al Masry ana clean sheet 2. Kwa hiyo hii ni mechi baina ya timu ambazo zinaweza kushindana. Yule ambaye ni bora on the day atachukua ushindi. Kwa hiyo hata Simba hawapaswi kukata tamaa, matumaini bado yapo, lakini they need to be very careful. Nafasi zitengenezwe kwa wingi, pressure iwe kubwa, they should take risks na kuhakikisha kwamba pia wanafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Hata kama tumezungumzia ku take risks, lakini itakuwa ni hatari sana wao kuruhusu goli hata moja. The minute Al Masry wanapata goli moja ili Simba afuzu salama, wanatakiwa wafunge goli 4, kwa sababu kwa mfano kama Simba akishinda goli 3-1, that's it. Wanakuwa wametolewa wao kwa sheria ya goli la ugenini. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana ambayo tusidanganyane, ni muhimu kuwapa wachezaji moyo, lakini lazima pia tuseme ukweli kwamba hii ni game tough. Kwa hiyo hata ikitokea wamevuka, asijitokeze mtu akawaona kama wamevuka wamevuka kiunzi kidogodogo sana, watakuwa wamevuka kiunzi kikubwa, kwa sababu Al Masry alishawahi kuitoa Simba kwenye mashindano ya kimataifa previously.
Kamanda Jeff, ukija kuangalia kwa Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni wameonekana kuimarika kwenye baadhi ya maeneo. Kwa Simba Sport Club wanaenda kumvaa Al Masry, pengine sehemu gani aongeze ubora zaidi na sehemu gani apunguze makosa zaidi ili aweze kupata ushindi?
Kwangu mimi ningetamani kumuona Steve Desse Mukwala anacheza dakika nyingi zaidi, kwa sababu I believe ana discipline nzuri zaidi ya kukaa kwenye eneo, lakini pia kwa siku za hivi karibuni ile bahati ya kufunga iko kwake. Kwa hiyo it's a matter of yeye kupewa hiyo nafasi ili aweze kuperform. Otherwise, ningependa pia kuona performance ambayo haina makosa kutoka kwa goalkeeper Spiderman Kamara. Alihusika na magoli mawili. Of course tunajua he's a good keeper, lakini amekuwa na makosa msimu huu. Unaweza ukahesabu mechi, kwa mfano mechi na Coastal Union, unaweza ukahesabu mechi na Yanga na hii ya Al Masry pia. Kwa hiyo hizi mistake anatakiwa azipunguze, kwa sababu kwenye hatua kama hii ndio mahali ambako kosa lolote lile utakalofanya unaadhibiwa. Hizi ni mistake ambazo huwa zinatokea kwenye mazingira mengine lakini haziadhibiwi, lakini kwenye stage kama hii utaadhibiwa tu. Kwa hiyo I need Spiderman Kamara apunguze mistakes, lakini pia Steve Desse Mukwala ambaye namuona kama ndio forward more clinical ukimcompare na Ateba, nadhani anahitaji kupewa dakika nyingi zaidi.
Kwa Al Masry, wapinzani wa Simba Sport Club, kwenye mchezo wao tumeona mchezo wao wa kwanza, ubora wao na kiini chao kiko sehemu gani?
Ni timu ambayo imetimia kwa maana kwamba wana uwezo wa kuexecute defensive plan. Ndio hiki ninachokwambia kwamba ukiangalia Mpanzu, Awa na Kibu walichezewa fouls nyingi, walipokonywa mpira mara nyingi, attention kubwa kwao ilikuwa kubwa. Na ukiangalia katika game hii iliyopita, mchezaji aliyekamilisha pasi nyingi unajua alikuwa nani? Alikuwa ni kiungo Yusuf Kagoma. Lakini hizo pasi ukijaribu kuziangalia ni ngapi zilikuwa zinakwenda kwenye final third, ni ngapi zilikuwa square, ni ngapi zilikuwa zinarudi langoni kwake mwenyewe. Picha unayoipata hapa ni kwa sababu kulikuwa na attention kubwa kwa wachezaji wa mbele, kwa hiyo viungo wakawa wanacheza wao mpira katika maeneo ambayo ni salama kwa Al Masry. That's one. Lakini na hii haikutokea kwa bahati mbaya kwamba maforward wa Simba walikuwa na siku mbaya kazini, hapana. Ni kwa sababu Al Masry walikuwa na game plan ambayo ilianzia kwenye kuwa identify danger man wa Simba. Dennis Kibu amekuwa moja kati ya wachezaji bora kwenye michuano ya shirikisho msimu huu. Mpanzu naye kuna kitu amekiongeza. Jean Charles Ahoua moto wake ni ule ule. Kwa hiyo wameanalyze ile hali na wakaona kabisa kwamba bana, These are the dangerous people ambao tunahitaji kudeal nao. Kama tukihakikisha tunawapa hawa attention, tunaweza tuka take risk ya kumwacha Kagoma akae na mpira, tunaweza tuka take risk ya kumwacha Fabrice Ngoma awe na mpira, enjoy anavyotaka, si yuko katikati bwana, kwani atapiga chenga kila mtu? Lakini pale ambapo walipata nafasi ya kwenda mbele, do you know kwamba Al Masry walishambulia mara mbili, tuna hizo mara mbili zote wakafunga. So unapata picha kwamba hii ni timu ambayo imetimia, kwa maana kwamba wana uwezo wa ku stick kwenye game plan kwamba bana tuzuie tuwe comfortable kwenye eneo letu zaidi, tumlinde goalkeeper, lakini pia pale ambapo wanapata nafasi ya kutoka walikuwa wanatengeneza chance ambazo wanazitumia. Kwa hiyo ni timu ambayo imetimia, na ili Simba wahakikishe kwamba ili Simba watoe, cha kwanza lazima wahakikishe wanatengeneza nafasi nyingi kuliko wao, lakini cha pili wawe on point katika kujaribu kuminimize mistake ambazo zinaweza kuwagharimu, kwa sababu Salam Hussein ni striker deadly. Yule Mwalgeria ambaye alifunga bao la kwanza, jina limenitoka kidogo, ni dangerous player, ndio mtu ambaye anatengeneza nafasi nyingi za kufunga. So kama wachezaji hao wakiwekwa kwenye wakidhibitiwa, cha kwanza ambacho Simba atakuwa amefaulu ni ku limit aina ya nafasi ambazo Al Masry wanatengeneza. And of course hawaji hapa kutengeneza nafasi. Game plan yao itakuwa ni ile ile ya kipindi cha kwanza, lakini sasa hivi nadhani wataongeza bidii zaidi kwenye eneo la ulinzi. So Simba lazima wajiandae, possible hata wachezeshe mastriker wawili wote yes, kwa maana kwamba wacheze flat 4-4-2 ambayo itakuwa heavy kwenye eneo la ushambuliaji.
Double striker.
Mukwala na Ateba wasimame, Kibu pamoja na Mpanzu wacheze kama mawinga, lakini mmoja wao awe anaingia na Jean Charles Ahoua awe free man, kwa maana kwamba of course attention kubwa itakuwa kwa washambuliaji wawili. Jean Charles Ahoua anakuwa anabaki free na ni mchezaji ambaye anaweza kupiga, ana jicho la pasi, lakini pia Simba lazima watumie set piece. Set piece wanaozipata lazima wazitumie, kwa sababu sometimes kwenye robo finali ya mashindano ya CAF unajikuta unashindwa kutengeneza clear cut chances. Kwa hiyo chances pekee ambazo unazipata zinakuwa ni kwenye set pieces. Na Simba wana wachezaji ambao wana height wote, wakina Mpanzu, kina Ngoma, ni watu ambao wanaweza wakawa deadly hewani. Even though team za Egypt na North Africa, moja kati ya strength yao kubwa pia ni ubora kwenye aerial balls, lakini haimaanishi kwamba Simba wasiwekeze katika hilo eneo. They should make use of mipira yote ya set piece. Cross lazima ziwe on point. Kwa mfano kama uliangalia, ukiwaangalia Simba wanavyocheza katika mafullback wao wawili, mmoja anakuwa akienda anakuwa anaingia ndani ili ashiriki katika kupigiana pasi, na ni mmoja peke yake ambaye anakuwa Shomari Kapombe ambaye yeye anapiga piga cross. I would like to see Simba wanaondoka kutoka timu ya kufanya patient build up, wacheze kwa kasi, hasa katika maeneo ya pembeni. Cross ziwe nyingi, lengo liwe kuwa occupy ma fullback. I believe watatengeneza nafasi na wakizitumia, who knows.
Kamanda Jeff, tumalizie kwa kocha Fadlu ambao kuna baadhi ya watu wengi walikuwa na discuss juu ya game za kimataifa. Kocha Fadlu ikifikia kufanya mabadiliko au sio game changer mzuri sana mechi za kimataifa, anakuwa na palio kwa namna moja nyingine.
No, mimi hiyo sikubaliani nayo kwa sababu kwenye hii football mara nyingi tu tunaona kocha anafanya kile ambacho tunataka afanye, lakini mambo hayatokei kwa sababu ya hatua ambayo timu inakuwepo. Hii ni level nyingine tofauti kabisa, na I would like to, yani mashabiki wetu waelewe hilo kwamba katika huu mpira kuna levels. Hatua ya makundi sio hatua ya mtoano, ni vitu viwili tofauti. Yani ni sawa na wewe mtu umezoea kula nyama ya njiwa, alafu all of a sudden ukapewa nyama ya kunguru. Ni vitu viwili tofauti. Nyama ya njiwa ni laini, nyama ya kunguru ni ngumu. So hii level, kwa mfano hiki kikosi ambacho Simba wanacho, the problem wakati mwingine na hizi timu zetu ni kwamba unaweza ukashangaa next season inakuja timu tofauti kabisa, timu mpya ambayo inakuwa inakosa ile benefit ya kuprogress kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Leo hii ukiangalia watu kama Yanga, Yanga amepata faida ya kuwa na wachezaji ambao wame grow. Ukimwangalia mtu kama Muda amepata faida ya kucheza mechi nyingi za kimataifa. Ibrahim Bacca, ukiwaangalia wachezaji wengi. Kwa hiyo hata wachezaji wa Simba ukiangalia sasa hivi the most experienced players labda ni Kapombe na Shabalala peke yao.
So katika hali ya kawaida kama Simba kwa mfano next season wakirudi na timu hii wakafika kwenye hatua kama hii, watakuwa wamejifunza, kwa sababu wachezaji at the end of the day maisha yao ni kujifunza na kuprogress kwa jinsi ambavyo wanajifunza. Kwa hiyo you can't convince me kwamba eti Fadlu angefanya mabadiliko ndio hiyo ingekuja na any changes. Kwani angemuingiza Peter Shalulile labda au angemuingiza Fiston Mayele? Si wachezaji hawa ambao huwa tunawaona. Na by the way, hata hiki ninachokisema kwamba Steve Desse Mukwala aanze, anaweza akaanza na isitokee kitu, kwa sababu kwani Steve Desse Mukwala ana uzoefu gani kwenye michuano ya kimataifa? Hana uzoefu mkubwa kihivyo. Leonel Ateba hana uzoefu mkubwa kimataifa. Hata huyu nani Mpanzu hana uzoefu huo mkubwa kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo you become better kwa jinsi ambavyo unajifunza kulingana na hatua unazozipiga. So kama msimu ujao hii timu labda ikafanyiwa changes hapa na pale tu, labda akaongezeka striker mmoja au wawili, au hata ukaamua kwamba bana timu hii ndio irudi, these players will become better msimu ujao. Umeelewa? Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini kila siku sisi tunaishia robo, kila siku sisi tunaishia robo. Katika team building, kama unafanya mabadiliko makubwa sana kwenye timu yako, it means kila siku unaanza moja, kila siku wewe unaanza moja tena, sio pale pale, unarudi nyuma.
Kwa pale pale.
Umeelewa? Kwa sababu wewe just imagine ile Simba ambayo ilikuwa na Bocco, Mugalu, Kagere, kama ile timu ingekaa kwa pamoja misimu mitano, kwa sababu katika lile kundi kuna wachezaji kama Bocco alikaa muda mrefu pale, Kagere nadhani alikaa misimu sijui mitatu minne, Mugalu alikaa misimu yake miwili akaondoka. Can you imagine kwa mfano hawa wachezaji, mtu kama Mugalu, mimi naamini angeweza kuwa na level ya kucheza Simba mpaka leo. Sawa, kwa uwezo wake tule na with more experience, kwa sababu angalia hata mastriker ambao wanafanya vizuri kwenye michuano ya Afrika, sio wale mastriker wenye umri mdogo. Mwangalie Peter Shalulile anakaribia miaka 30, mwangalie Fiston Mayele, sawa, nenda you name it, kwa sababu hii ni nafasi ambayo inahitaji experience. Sasa kwa mfano kama msimu ujao ukimuondoa Ateba ukaleta mwingine, ukaona naye hafai, ukaleta mwingine, unakuwa pale pale tuna timu yako inakuwa inakosa ile fursa hasa ya kujengwa na kujifunza kutokana na makosa ambayo yanatokea kwenye level kama hii.
Shukrani.
Shukrani.